Unatazama kipindi hiki kwa udhamini wa St. Clemence Grammar School.
Habari yako mtazamaji wa LOLEZA TV. Nimekuja tena mtumishi wa Mungu Clemence Mwandambo nikufundishe somo zuri kabisa. Leo tuna semina nzuri ambayo itakufaa sana. Kumbuka, msalaba wa Yesu ni nguvu ya Mungu. Hivyo ni wakati wa kuinuka na kupokea uponyaji. Somo letu tutaanza, maana lengo ni kukuimarisha katika maisha ya kiroho. Somo letu tutaanza na Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa 6. Mstari wa 6 unasema hivi: naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana. Nafikiri unamelisikia vizuri hilo somo, kwamba naye Daudi akafadhaika sana. Alifadhaika sana Daudi. Nafikiri umeelewa vizuri somo nililosoma. Anasema naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Sentensi ya mwisho anasema, lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Hebu angalia vizuri hapa. Kulikuwa na kundi la watu, kundi la watu ambao walikuwa wakimshtaki Daudi, kundi la watu ambao walikuwa wakimlani Daudi. Na hawa watu walikuwa wanamlani wakiamini wanamlani kwa ajili ya binti zao, kwa ajili ya koo zao, kwa faida ya ile jamii iliyokuwa ikizunguka mahali pale. Na walikuwa wakisema apigwe mawe, ndivyo walikuwa wakinena, wakisema akapigwe mawe. Lakini Biblia inatuambia Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Maana yake nini? Ni kwamba Daudi alipata nguvu akijua yuko Baba aliyeniumba. Alijitia nguvu, alipata tumaini, kwa sababu alijua pamoja na watu wote wanaonizomea, pamoja na watu wote wenye malengo mabaya ya kwamba mimi nipigwe na mawe, lakini yuko Baba. Alivyojua kwamba yuko Mungu, alivyojua kwamba yuko Baba, Biblia inasema alijitia nguvu. Manake alipata tumaini, alipata tumaini, alisimama katika tumaini lake. Somo moja zuri sana. Kwa mara nyingi binadamu tunapopita katika matatizo, tunapopita katika maki, unakuta wakati mwingine umekaa mahali ambapo watu wote wanakuzomea, umekaa mahali ambapo watu wote wanakuona kama wewe hufai, ni kama vile ni mtu wa daraja la chini, ni kama mtu usiyeeleweka, manake huna thamani katika jamii. Yawezekana kwa sababu ya matatizo ulionayo, yawezekana kwa sababu ya shida inayokupitia, yawezekana kwa jinsi wao wanavyokutazama wanakuona kwamba hufai. Wengine wako tayari hata upigwe mawe. Binadamu mara nyingi ni vigumu sana kuwaza yaliyo mema juu ya mwenzao, lakini nakwambia leo ukisimama kama Daudi, maana anasema Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Wengine huwa mnaishia kusononeka, watu hawanipendi, watu wananichukia, watu wanafanya hivi. Hey, simama! Ni wakati wa kusimama na kupokea uponyaji. Kumbuka msalaba wa Yesu ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo wewe simama karibu na msalaba, inuka ili upate kupokea uponyaji, uweze kujiamini, upate kusonga mbele ukijua kwamba yuko Mungu wangu aliyeniumba. Maanake hao wanadamu wanaonena vibaya juu yako, hao hawakuwa shiriki kuumba hata ukucha wako. Yuko anayejua siri ya kuishi kwako. Ndilo nakufundisha siku leo. Siku ya leo nakufundisha kusimama na kujiamini, upate kusonga mbele katika imani, ukijua yuko Baba mbinguni anayenipigania katika maisha yangu. Nitakupeleka katika kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana, Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 68. Hebu tuende taratibu upate kuonja raha ya kusimama katika neno la Mungu. Ndio maana Yesu alisema ukitaka kunifuata ukae katika neno langu, utaijua kweli na kweli itakuweka huru. Mstari wa 58 na mstari wa 68 anasemaje? Anasema, basi Simoni Petro akajibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Narudia, Simoni Petro akasema, Bwana, tuende kwa nani? Maana wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Unaona mambo yalivyo? Ni kwamba Petro anasema, Petro hakuona wa kumkimbilia. Yohana 6:68. Petro hakuona wa kumkimbilia, ndio maana akamwambia Yesu moja kwa moja, Bwana, tuende kwa nani? Kwamba katika matatizo niliyo nayo nimkimbilie nani? Katika shida niliyo nayo nimkimbilie nani? Katika magonjwa yanayoniandama nimkimbilie nani? Akamwambia Yesu, hapana, tuende kwa nani? Maana wewe Bwana una maneno ya uzima wa milele. Manake uzima upo kwako, manake afya ipo kwako, manake tumaini lipo kwako. Sihitaji kuenda mahali popote, ninakuendea wewe Yesu, maana uzima unao, maana unayo maneno ya uzima wa milele. Petro hafichi, anasema Bwana, tuende kwa nani? Jiulize hilo swali, uende kwa nani? Lakini Petro anajibu moja zuri sana katika Injili ya Yohana, anasema wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Yesu anayo maneno ya uzima wa milele. Simama katika jina la Yesu. Yesu, simama katika jina la Yesu. Mtegemee yeye. Uwe na tumaini katika jina lake. Uwe na tumaini katika utawala wake. Uwe na tumaini katika ufalme wake, naye akapate kukaa katika maisha yako. Maana Yesu anasema, ukikaa ndani yangu na neno langu likaa ndani yako, lolote uombalo nitakutendea. Oh, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nitaendelea kusoma. Ninaenda katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 12. Napenda ulipate. Neno linasema, kwa sababu hiyo nimepatikana mateso haya, wala sitahayari, kwa maana namjua yeye niliyemwamini, na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile nilichokiweka amana kwake hata siku ile. Bwana Yesu asifiwe. Ujue kwamba msalaba wa Yesu ni nguvu ya Mungu. Leo ni wakati wa kusimama, uinuke na kupokea uponyaji. Kwa sababu hiyo nimepatikana mateso haya bure, wala sitahayari. Mtume Paulo anasema, neno linasema sitahayari, manake sichanganyikiwi, manake sipotezi wakati, manake sina haja ya kupoteza wakati kwa kufikiri fikiri. Sina. Manake Mtume Paulo anasemaje? Anasema kwa maana namjua niliyemwamini. Amen. Haleluya. Anasema ninamjua ninayemwamini, ninamjua ninayemwamini, ninaamini katika jina la Yesu, ninajua kwamba amenisamehe dhambi zangu, ninajua kwamba amenifia msalabani, ninajua kwamba amefuta mashtaka, ninajua kwamba mimi ni safi kwa damu ya Yesu, ninajua kwamba nimekwisha takasika. Simama leo, inuka upate kupokea uponyaji, maana ili neno linakufundisha ya kwamba usiwe na mashaka, usiwe na wasiwasi. Ndio maana Paulo anasema ninamjua ninayemwamini. Je, unamjua unayemwamini? Unajua kwa nini una mashaka? Una mashaka kwa sababu humjui unayemwamini. Umechanganyikiwa kwa sababu humjui unayemwamini. Lakini nakwambia leo, kama unaamini katika jina la Yesu, huhitaji kuchanganyikiwa. Kama unaamini katika jina la Yesu, unahitaji kusonga mbele katika imani. Ujue katika moyo kwamba yuko Baba. Ndio maana Mtume Paulo anasema ninamjua ninayemwamini. Ninajua ninayemwamini. Siwezi kuyumba, maana ninamjua ninayemwamini. Kwa nini uyumbe kama unamjua unayemwamini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inuka, pokea uponyaji. Leo maisha yako yapate kubadilika, mashaka yako yapate kuondoka. Toka mashaka katika jina la Yesu. Mashaka yapate kutoka moyoni mwako, yatawanyike. Leo ni wakati wa kubadilika. Je, unamjua unayemwamini? Unamjua unayemwamini? Maana Paulo anasema ninamjua ninayemwamini na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile nilichokiweka amana kwake. Anaweza kukilinda, anaweza kuilinda thamani yangu, maana nimeutoa mwili wangu kwa ajili yake, nimetoa maisha yangu kwa ajili yake. Atayalinda mpaka siku yangu ya mwisho nitakapoelekea katika ufalme wake. Maana Yesu anasema njoni kwangu ni nyote wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Inuka, pokea uponyaji. Taenda katika Zaburi 18 mstari wa 6. Anasema katika shida yangu nalimwita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu, akaisikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kaingia masikioni mwake. Anasema nalimwita Bwana, nalimwita Bwana. Kwa nini unachanganyikiwa? Tumia kinywa chako, maana Mungu wetu anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Anasema nitakuonyesha makubwa na magumu usiyoyajua. Na mzaburi anasemaje? Anasema Katika shida yangu nalimwita Bwana. Wewe unamwita nani? Kwa nini una mashaka? Unaenda kwa waganga kienyeji? Unaenda kwa matapeli? Msaada wako unautafuta kwa nani? Mimi nautafuta msaada wangu kwa Bwana. Wewe je, unautafuta msaada wako wapi? Tumaini lako liko wapi? Mtazamo wako uko wapi? Badilika sasa, inuka, pokea uponyaji, ukawe mtakatifu wa Bwana na Mungu akapate kukubariki. Nikiendelea na Zaburi mstari wa 18 19, anasemaje? Anasema walinikabili siku ya msiba wangu, lakini Bwana alikuwa tegemeo langu. Na mambo alivyo, walinikabili siku ya msiba wangu, maadui, azungumza walinikabili wa maadui, ina maana maadui zake walipomfuatilia, anasema lakini Bwana alikuwa tegemeo langu. Unaweza ukawa na maadui wengi sana, unaweza ukawa na watu wanaokuchukia wengi sana, unaweza ukawa na watu wanaokuteta wengi sana, unaweza ukawa na watu wengi wanaokupiga vita, lakini tegemeo lako likiwa kwa Bwana, maana yake utaishinda vita katika jina la Yesu. Utaishinda vita kwa mamlaka ya mbingu na nchi. Hakuna kitakachopita mbele yako, maana Bwana yuko pamoja na wewe. Tena mstari wa 19 anasema akanitoa akanipeleka panapo nafasi, aliniponya kwa kuwa alipendezwa nami. Naenda kumalizia Zaburi ya 34 mstari wa kwanza anasema nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Amen. Na nitamhimidi Bwana kila wakati. Maana yake ni kila chakula nitamhimidi Bwana. Maana yake nikiwa naenda kulala usingizini nitamhimidi Bwana. Ninapoamka nitamhimidi Bwana. Kwa kila tendo nalolifanya nitamhimidi Bwana. Maana yake tumaini langu liko mbinguni. Sina tumaini kwa kiumbe yoyote wa hii dunia. Maana yake ndivyo unavyotakiwa kusimama, kwamba tumaini lako, maisha yako ya muhimidi Bwana, kutembea kwako kumhimidi Bwana, kunena kwako kumhimidi Bwana, kufikiri kwako kupate kumhimidi Bwana. Your mind should lift the name of the Lord. Uinue jina la Bwana katika maisha yako. Ndugu yangu, msalaba wa Yesu ni nguvu ya Mungu. Inuka, mpokea uponyaji. Leo ni wakati wa kubadilika. It's the time to change. It's time to say yes to Jesus. It's time to say yes to Jesus. You must change now. Maana mstari wa 8 anasema, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumaini. Mstari wa mwisho wa 8, Zaburi ya 34 mstari wa 8 anasema onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumaini. Heri mtu anayemtumaini Bwana, yu heri huyo mtu. Maana yake ni mtu aliyebarikiwa. Mtu anayemtumaini Bwana ni mtu mwenye bahati, ni mtu mwenye baraka, ni mtu mwenye mafanikio, maana akitembea ana amani ya kweli. Ni heri mtu yule anayemtumaini Bwana. Heri wewe leo, kama unaamua, fanya uamuzi wa kumtumaini Bwana katika maisha yako. Acha mapito yasiyofaa. Yuko Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Mwanadamu unayemfuata hajui hata kesho yake nini kitakachotokea, lakini yuko Baba anayemiliki nyakati na wakati. Ninakualika leo katika jina la Yesu. Mungu akapate kutia nguvu katika jina la Yesu. Mungu akapate kutia nguvu, nguvu itokao mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Ninakubariki na kutia nguvu katika jina la Yesu. Ninakubariki katika jina la Yesu. Kusio na mapepo yanayoenda kukuandama, kusio na nguvu za ibilisi zinazoenda kukuandama, maadui wakakae mbali nawe, maadui wakapate kushindwa katika jina la Yesu. Mungu akutie nguvu leo. Sikiliza sauti ya mtumishi wa Mungu. Amen. Ni mtumishi wako Clemence Mwandambo. Usiache kufuatilia LOLEZA TV wakati wote. Tazama hapo chini na subscribe. Na jambo naloenda kuambia sasa, hiki kipindi kinarushwa na kinaletwa kwenu kwa udhamini wa St. Clemence Grammar School. Wanapatikana maeneo ya Uzunguni, Mbeya. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.